Sio juu ya meza. Kwa hiyo tunaomba waje ili waweze kucheza na sisi tukaweza tukapata ubingwa.
Lakini wamesema kwamba hawachezi wao kwa namna yoyote ile, hawataki kucheza huo mchezo. Nyewe kama Simba mnasemaje?
Sisi tunaomba waje, lakini kwa kanuni wapende wasipende, lazima watakuja. Wanategemea tu kwamba Simba ikiteleza kidogo, basi wajue kwamba hata bado wao watachukua ubingwa. Wakataa sio kufungwa na Simba, wakataa kufungwa na Simba na kukosa ubingwa.
Hii kama Simba haiwapi pressure kwenye michezo yenu ambayo imesalia?
Inaleta pressure, sio kwamba haileti pressure, lakini wachezaji wetu ni wazuri. Wachezaji wetu vile vile wanajua umuhimu wa kuweza kuchukua ubingwa huu wa NMB, vile vile kuchukua ubingwa wa Afrika. Inshallah Mungu akijalia atachukua na ya CRDB. Kwa hiyo wanajua muhimu kuma sana.
Maoni yako mara baada ya barua ya Young Africans kurudishwa majibu kutoka CAS na wameambiwa kwamba warejee kwanza kwenye TFF na bodi ya ligi, lakini wao pia leo Young Africans wametoa barua kwamba mechi hiyo hawaitambui.
Sasa kwa basi wewe utamtambua nani? TFF ndio wanayo shughulika na. Sasa ni maajabu kwamba na TFF agizo likitoka CAF sawa, sisi hatuwatambui, inawezekana. Sasa wale watu wazima wale wanatakiwa wajue kanuni na sheria kuweza kuendeleza mpira. Kama kweli wana nia ya kuendeleza mpira, wasiwe wanaandika barua ambazo hazileti maana yoyote.
Ndio, mnakwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya timu ngumu RS Berkane. Unaiona nafasi ya Simba kutoa ubingwa?
Naona nafasi ni nyingi. Berkane tumeshacheza nao na mwaka huu Mungu alivyotupangia tumecheza karibu na timu 4 kule magharibi. Kwa hiyo wale mpira wao ni mkubwa na sisi tumeweza tukafuzu mpaka kufika fainali. Msione kwamba mpira haisabiki kwamba nani hawa Constantine wakafungwa goli 4 basi na Simba atafungwa goli 4. Sidhani, labda itokee tu kama Mungu anataka. Lakini mabeki wa Simba sio wa kuweza kufungwa magoli 4. Ikitokea bahati mbaya kama ilivyotokea kule Masri, basi zidi goli 2. Na kwa Mkapa hapa tuna uwezo wa kuzirudisha na kuchukua kikombe.
Kwenye mechi dhidi ya kwenye nusu fainali tuliona uliweza kuwazawadia wachezaji, kuwapa motisha baada ya kuipa timu matokeo, kina Mpanzu na wengine uliwapa zawadi ya fedha. Kwenye mchezo wa fainali unaweza umetangaza ahadi yoyote ili kuweza kuwapa wachezaji kwa ajili ya mchezo huo?
Bado kuna wengi ambao wamepiga simu kwamba na wao wanataka kuchangia. Kwa hiyo bado tuko kwa mchakato, lakini ahadi yangu binafsi ya milioni 5 ipo na yule mwenzangu aliotoa milioni 5.5 ipo, lakini kuna kwa kila goli huwa wanagawana.
Kwa kila goli?
Lakini tulivyoongea na mwalimu kwamba tulipopata milioni 15 mara ya mwisho, aliyefunga alipata milioni 2.5 na yule aliye toa assist alipata milioni 2.5. Zilizobakia zikaenda kwa wachezaji. Kwa hiyo sasa huo ndio utaratibu. Lakini nataka nieleze kwamba sio mechi za kimataifa. Hata hizi ligi za nyumbani tumeanza kuwapa pesa. Kila goli 500,000, 2.5 inaenda kwa mfungaji na 2.5 inaenda kwa assist. Kwa hiyo hata hivi leo nilileta hela nimeshawakabidhi. Kwa hiyo mechi zimepandana, sitaki kuwa na deni.
Ndio. Asante sana mzee wangu, nashukuru sana.
Asante.